Ya mkazi mmoja wa eneo la Tandale jijini Dar es Salaam aliyeitwa Majaliwa aliyechomwa kisu na mkewe katika maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo eneo la tumbo na kukimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu, ambapo siku chache baadaye Zuena Abdalla naye alichomwa kisu na mtu anayedaiwa ni mpenzi wake maeneo ya kichwani na usoni, huku Edina Salvatori naye alichomwa kisu shingoni na mtu asiyejulikana na kutokwa damu nyingi, ambapo licha ya kukimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu alipoteza maisha. Mtazamaji, moja kwa moja TBC ilifika katika eneo la uwanja wa FISI Tandale jijini Dar es Salaam, na lengo ni kwamba kumekuwepo na matukio ya watu kuchomana visu katika eneo hili. Sisi tumefika ili basi tuweze kufanya uchunguzi, na ni vyema sasa tukazungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili waeleze kwa kina kwa nini matukio haya yanatokea, na je, hivi karibuni kuna binti ambaye alisafirishwa mwili wake kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Bukoba baada ya kuchomwa na mtu asiyejulikana, nalo pia watalizungumzia.
Na hata sisi tunasikitika, maana kwamba kuna kipindi fulani ilitokea mapanyarodi kidogo yakawa yamepungua hiyo, lakini sasa hivi wamekuja vijana wanaingia, wanastukia wanaingia kwenye nyumba ya mtu, wanamjeruhi mtu au wanampiga kisu, wanamuua. Sasa hatujui linasababishwa na nini, tatizo kubwa. Kwa hiyo Bwana Sam Mahela, ni kwamba sisi kwa kweli hilo linatusikitisha sana. Tujaribu labda pengine kuwekewa ulinzi katika eneo letu, maana kumekuwa ni tishio.
Ameleta simanzi. Yeah. Kwa hivyo sote ni wakazi hapa, kwa hivyo mkazi wako anafanywa kitu fulani lazima roho iume. Yeah.
Lakini si tukio la kwanza, mara nyingi tunasikia wengine. Hivi karibuni pia baba mmoja alichomwa kisu na mke wake. Mnazungumzia
Na bwana ni mapenzi. Kwa hiyo siwezi kufuatilia.
Imeniuma sana kwa sababu namfahamu, alafu ni msichana bado mdogo, ana miaka 22 tu, wenyewe wakisema wazazi.
alichomwa sehemu gani?
Alichomwa hapa sehemu ya hapa ya shingo.
Shingo. Na huyu aliyemchoma alikuwa ni mtu wake wa muda mrefu au wamekutana tu?
Hapana, wanasema wale ni kawaida yao, yani hawana mtu wa muda mrefu, wanao watoto wao, lakini wanaweka sehemu nyingine. Ila watu yoyote, hata wewe hata nani, ukienda pale na hela yako mkononi, unaingia, ukimaliza unatoka.
TBC imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Jumanne Muliro, ambapo licha ya kukiri matukio hayo kutokea katika eneo hilo la Tandale kwa nyakati tofauti, lakini amekemea vikali biashara haramu inayofanyika katika maeneo hayo ya Tandale na baadhi ya watu, pamoja na wito wake kwa wakazi wa eneo hilo la Tandale.
Mashauri kama mawili ambayo yametokea eneo la Tandale yalitokana na mambo ambayo ni ya wivu miongoni mwa watu wawili, kwa maana ya mwanaume na mwanamke, na kupelekea kupigana na hatimaye kuweza kupoteza maisha kwa mmoja wale waliokuwa kwenye ugomvi.
Mtazamaji, ni mlango wa marehemu Edina Salvatore ambaye